Maana ya kuwashukuru tu sana timu ya mkurugenzi ambayo ilikuwa inasimamia mradi huu. Mradi tumefika, kwa kweli mradi unaridhisha, pamoja na changamoto chache ambazo tumeziona. Tumeshauri tule mlango kipande kimoja kifanyiwe marekebisho kwa sababu ya zile mbao nyeupe. Lakini pia kuhusiana na swala la taarifa ya mradi, ni vizuri taarifa ya mradi ije na mchanganuo kuanzia hatua ya kwanza kwamba kwenye msingi tulitumia gharama gani, kwenye boma tulitumia gharama gani na nini, ili kuleta picha ya uelewa wa pamoja matumizi ya fedha. Lakini kimsingi ukielezwa milioni 90 na kazi iliyofanyika, unaiona kabisa kwamba kweli milioni 90 imetendewa haki. Jambo jingine ambalo nataka kuendelea kusisitiza kwamba ni vizuri sasa wataalamu tuone kama mradi huu wa nyumba ya watumishi umefanywa kwa kiwango kizuri kiasi hiki. Kwa ni lazima pia tuone kwenye miradi ya kule vijijini na yenyewe ifanywe kwa kiwango kinachokubalika, ili kuondoa tofasiri kwa wananchi kwamba kwenye nyumba za watumishi wanasimamia vizuri, lakini kwenye miradi inayowahusu wananchi usimamizi unakuwa mdogo. Tunaye Mheshimiwa Rose Kwezi, tunaona mpaka fedha tunazipata hizi, tutambue kwamba mchango wa mbunge ni mkubwa, kwa sababu yeye kule bungeni ndio anayetusemea shida zetu zilizoko huko, na jengo hili litatusaidia kwa maana ya kuendelea kukidhi vigezo vya kuweza kufunguliwa hospitali yetu ya wilaya.
Watumishi ambao imeunganishwa ndani ya moja ambao wanasema 3 apartment in one. Nyumba hii imejengwa kwa fedha za Uviko ambapo tulipokea milioni 90. Katika hizo milioni 90 nyumba iko kwa sasa ni zaidi ya asilimia 90 ya nyumba imekamilika, lakini kwa kuboresha ili nyumba hii tulikuwa tunatamani kufikia mwezi wa 7 huu iwe imekamilika na watumishi wao wamehamia. Lengo kubwa watumishi wapya tuliowapata wahamie humu na mwenge uzindue. Kwa hiyo tulishindwa kukombaini gharama halisi, sababu na gharama zingine ofisi ya mkurugenzi iliamua kuongezea ili kuweka njia ya umeme hapa pamoja na usembuzi wa barabara pamoja na kuweka mfumo wa maji ili watumishi hao tukiweza kuwapokea hapa waweze kufanya nini, tuizindue na mwenge pamoja ili kujua thamani halisi ambapo inaweza kazidi milioni 90 ya ile ambayo tulipewa ya fedha za Uviko.
Nilichokuwa na shauri ni kwamba waendelee na jinsi walivyojipangia kama sasa, kwa kwamba anatoka mkuu wa idara anakuja kusimamia. Kwa kweli kazi ya hapa imekuwa ni bora zaidi kuliko ile ya kule, na inawezekana tungeanzia hapa, kule maswali yangelikuwa ni mengi zaidi, ila kwa sababu tumemalizia imekuwa ni vizuri zaidi kuliko ni kama tungeanzia hapa. Mimi niwape pongezi sana, kwa kweli kazi ni nzuri.
Utaratibu ambao umeendelea katika ujenzi huu. Lakini mimi nilikuwa nafikiria kwamba ingekuwa ni vizuri hiyo taarifa ingekuwepo kabisa, tofauti na DMO anavyoielezea kwamba tutaitengeneza baada ya kuona gharama. Hapana, hizi zilizotumika pia ni gharama. Kwa hiyo hizi zilizotumika zingeandaliwa kabisa tukaziona na tukaona ongezeko ni hili, lakini hivi mpaka ikakamilike kwa kweli itakuwa bado kwenye taarifa haijakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba hilo lingefanyika.
Kazi ni nzuri na inaridhisha, lakini naweza pale kwa mwenyekiti kwamba taarifa ya kazi ya pesa ya hapa iwepo. Ipo sio anakuja mtu mwingine nje na sisi. Majibu haya hayaridhishi.
Kupata gharama halisi. Kwa hiyo ni kiasi gani cha fedha zimeingia milioni 90, lakini ofisi yetu nayo imeingiza shilingi ngapi? Lakini bado inavyoonekana kwamba sim tanki halijajengwa na yenyewe matarajio yetu litumie shilingi ngapi, ili angalau mchanganuo wa taarifa tangu mwanzo mpaka mwisho uonekane. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kupata ushauri wa kiufundi. Ni kwamba baada ya kuwa tumekagua eneo la bafu, ukienda na sabuni huwa linateleza. Sijaona vile vigae vyake kama vina button. Sijui swala hili linakaa vipi. Tunaweza kuja kusababisha matatizo ya wanaokwenda kutumia baadaye kuja kupata shida. Lakini kwenye upande wa vigae, maeneo makubwa huwa naona vigae vinakaa kama nini wanaita kisu. Pia wao wanaita bevo. Sasa hapa nimeona kama vimewekwa kama draft hivi kawaida tu. Sasa hiyo huwa ni matakwa ya fundi mwenyewe au huwa kuna lolote? So maeneo mengi unakuta vigae vimekaa hivi kama bevo wanaita.
Jengo bora zaidi. Mimi niombe tu kwamba ukiangalia milioni 90 wamekubali kabisa kufunga maofisi na kuja kwa wanashinda hapa, lakini ukiangalia tulikotoka kwenye milioni 500 kuna mapungufu mengi, hasa kwenye milango, ambako mimi nafikiria kabisa kwenye milioni 500 ndo wangeenda zaidi ya wataalamu waliokuwa wanashinda.
Hapa, kwa sababu kule ndo kulikuwa na hela nyingi zaidi, lakini sasa ubora wa hapa umeonekana kweli, ofisi wamehamia hapa, lakini kule kidogo pamekuwa na madhaifu mengi. Mimi niombe ndugu zangu, pamoja na kamati zetu sisi wananchi ambazo zinakuweko kule kwenye site za kata zetu, lakini usimamizi wa ngazi ya wilaya ni muhimu zaidi kuweko kwa ukaribu zaidi, ili tusije sisi wananchi tukaonekana tunaharibikiwa zaidi kwenye miradi yetu ambako zinakuwa nje na ofisi za wilaya. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba hata kule kwenye maeneo yetu basi wataalamu waweko wa namna hii, kwa sababu ukiangalia milioni 500 kwa milioni 90, 90 inaonekana vizuri zaidi, lakini 500 kidogo kwenye milango pamekuwa na shida. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi niombe wataalamu wasiseme site ziko mbali na makao makuu, waje tu na huko ndo halmashauri zipo.
Vipande vinakuwa ni vingi sana. Kwa hiyo tutakuwa na vigae vingi ambavyo vimeharibika kama tungetumia diagonal. Ndio maana kwenye hili jengo tukasema tutumie hivi vya square kwa sababu vinapunguza vipande. Kwa sababu hata nini, mfano kama bakishio TAMISEMI tutakuwa tutumie boksi 90 kwenye haya maji hili jengo. Lakini tumetumia boksi karibu 120. Sasa tena tumetumia hiyo diagonal, tungetumia tiles nyingi sana. Kwa maana tumetumia hii square kwa sababu ya kona kuwa nyingi na vyumba kuwa vidogo.